Wonderful privilege.
Kwa hakika huu ni wakati wa pekee na fursa ya ajabu.
We stand, I acknowledge the presence of God here.
Nimetambua uwepo wa Mungu hapa tunaposimama.
My prayer is that this is more than a building.
Maombi yangu ni kwamba jengo hili ni zaidi na liwe zaidi ya jengo.
My prayer is that people will find Jesus here.
Maombi yangu ni kwamba kupitia jengo hili watu wampate Yesu.
That there will be miracles here.
Ya kwamba kupitia kanisa hili na jengo hili kuwe na miujiza hapa.
That's our prayer.
Na ndiyo maombi yangu na maombi yetu.
And may God bless the rest of this program.
Mungu abariki sehemu iliyobakia ya ratiba hii.
Ilikuwa siku muhimu kama hii ya leo ilifanyika mbele ya Mfalme Sulemani hapo alipomjengea Bwana nyumba na kufanya ibada ya kuweka wakfu, na maneno ya Mungu yaliyosemwa ni haya. Mstari wa 17 na kuendelea. Basi sasa, e Bwana Mungu wa Israeli, ulithibitishe neno lako ulilomwambia mtumishi wako Daudi. Lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazikutoshi. Siuze nyumba hii niliyoijenga, walakini umwangalie mtumwa wako anayeomba na kukusihi, e Bwana Mungu wangu, usikie kilio cha maombi anayoomba mtumwa wako mbele zako, ili macho yako yafumbuke kwa nyumba hii mchana na usiku, mahali uliponena ndipo utakapoliweka jina lako. Usikie maombi atakayokuomba mtumwa wako akikabili mahali hapa, uyasikie atakayosihi mtumwa wako na watu wako Israeli watakapoomba wakikabili mahali hapa, na usikie toka makaoni mwako, toka mbinguni, nawe usikie, nawe usikiapo samehe. Ikiwa mtu amemkosea mwenzake akaitikia kiapo aipishi, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako nyumbani humo, basi usikia mbinguni ukatende, wahukumu watumwa wako, ukimlipiza mwovu kumpatiliza njia yake kichwani, ukamfanyia haki mwenye haki, ukimjalia kwa kadiri ya haki yake. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea kwako na kukiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu, basi usikie huku mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watu wako Israeli na kuwarejesha tena katika nchi uliyowapa baba zao. Ikiwa mbingu imefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba ukabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao watesapo, basi usikie kutoka mbinguni ukaisamehe dhambi ya watu wako. Na watu wako Israeli wafundishapo njia njema wapasayo waiendee, ukanyeshe mvua nchi yako uliowapa watu wako urithi, iwe urithi. Ukasikie ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewahusuru katika nchi ya miji yao, au kiwapo msiba wowote au wele wowote, na yoyote atakayeomba na kusihi mtu awaye yote, ili watu wako Israeli wote pamoja watakapojua kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake mwenyewe, akinyoshea mikono ya nyumba hii, basi usikie huko mbinguni, ukaapo ukasamehe, ukapatilize kila mtu kwa kadiri ya njia zake zote. Wewe ujuaye moyo, maana wewe peke yako ndiwe ujuaye mioyo ya wanadamu, ili wakuche wewe, waziendee njia zako siku zote watakapoishi katika nchi uliowapa baba zetu. Hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana Kwa ajili ya jina lako kuu na mkono wako ulio hodari na mkono wako ulionyooshwa, hao watakapokuja na kuomba wakielekea nyumba hii, basi usikie kutoka mbinguni, toka makaoni mwako, ukatende yote atakayokuomba huyo mgeni, ili watu wote wa dunia wapate kujua jina lako na kukucha wewe. Kama watu wako Israeli tena wajue ya kuwa nyumba hii iliyoijenga imeitwa kwa jina lako. Ikiwa watu wako wametoka kupigana na adui zao, wakawatuma kokote wakikuomba kuwaelekea mji huu uliouchagua na Israeli na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi uyasikie huko mbinguni wayaombapo na kusihi, ukatetee haki yao wakikukosa, maana hakuna mtu asiyekosa, hata ukawakasirikia na kuwatia mikononi mwa adui zao, wahamishe na kuwachukua mateka mpaka nchi iliyo mbali au iliyo karibu. Basi wakikumbuka katika nchi waliohamishwa na kutubu na kukusihi katika nchi ya uhamisho wao, wakisema, tumekosa, tumetenda kwa ukaidi, tumefanya maovu, warudiapo kwa mioyo yao yote na kwa nia zao zote katika nchi ya uhamisho wao adui walikowahamisha, wakikuomba na kukuelekea nchi uliyowapa baba zao na mji huu uliochagua na nyumba hii niliyoijenga kwa jina lako, basi usikie toka mbinguni, toka makaoni mwako, wayaombapo na kusihi, ukaitetee haki yao, wasamehe watu wako waliokosa juu yako. Basi sasa, e Mungu wangu, macho yako yafumbuke na kusihi masikio yako yakasikilize maombi tuombayo hapa sasa. E Bwana Mungu, ondoke uende kwenye raha yako, wewe na sanduku la nguvu zako. Makuhani wako, e Bwana Mungu, wavikwe wokovu, watakatifu wako na washangilie mema. E Bwana Mungu, usirudishe nyuma uso wa masihi wako, uzikumbuke fadhili za Daudi mtumishi wako. Amen. Naomba sasa tusimame, tutaimba mafungu mawili matatu yaliyobaki, alafu kila mmoja viongozi hapa wote tutapiga magoti kwa ajili ya maombi maalum mtakayoomba kwa ajili ya kuweka wakfu jengo hili. Asante. Toka mbinguni, kwa kuwa kazi hii ni takatifu sana, nayo ni kazi ya heshima iliyowekwa kwa ajili ya jina lako, iliyowakfu kwa ajili ya kusudi lako, iliyowakfu ikupe wewe utukufu. Usikie kutoka mbinguni, waondolee hasira watu wako, hukumu uliokusudia ukaibatilishe, adhabu na mauti ukaiondoe, mito iliyokauka itoe maji, nchi iliyokosa mvua ipate mvua, mawingu yakusanyike na kunyesha mvua za haki, watu wakavune katika mkono wa baraka, mabonde yakaweke chemchemi za haki, na milima ikabebe mawingu ya haki. Serikali ikatutawale kwa haki na amani. Ukaweke busara na ufahamu juu ya serikali, juu ya rais wa nchi hii Daktari Samia Suluhu Hassan, rais kiongozi wa taifa hili. Umpe hekima, umpe busara. Tunamwombea kutoka hapa, maana Bwana, nchi hii ni yako, na umempa mamlaka makubwa mama huyu juu ya taifa hili. Basi na umpe busara, uvumilivu, uaminifu na moyo wa kusubiri. Asante Bwana, saidia makamu wa rais, umsaidie waziri mkuu, naibu waziri mkuu, saidie mawaziri wote, wasaidie wabunge wote, wasaidie wakuu wa mikoa, wasaidie wakuu wa wilaya, wasaidie makatibu tarafa. Mungu aponye wenye kansa, waponye wenye mateso ya kila namna, nawe usikie kutoka mbinguni. Wewe ni mwema na mwenye haki na mwenye haki na mwenye haki na mwenye haki. Tunaweka wakfu nyumba hii iliyoitwa kwa jina lako, ndiyo itaitwa nyumba ya sala na mahali pa kujifunza neno lako. Tunakubariki na kushukuru tukitangaza katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Vigelegele. Na Nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa nitangaza rasmi kabisa ya kwamba jengo letu la kanisa la Elim Pentecoste tayari nimeliweka wakfu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi nasema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo juu ya kanisa lake na kwa mamlaka ya kanisa la Elim Pentekoste Tanzania na kwa niaba ya halmashauri kuu natangaza rasmi ya kwamba jengo letu limewekwa wakfu tayari katika mamlaka ya jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na Biblia ndio kitabu cha sheria yako wewe uliye kanisa, wala si kwa mafuta na chumvi, wala si kwa mapokeo ya kigeni, lakini hivi ndivyo ninavyotamka: Elim Pentekoste daima itategemea neno la Mungu.